Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na somo la leo linatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 3. Yohana sura ya 6 mstari wa 3. Na neno la Mungu linasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hii Yesu alikuwa na maana gani? Kwamba moyo ni kitu cha thamani, roho ni kitu cha thamani, moyo ni kitu cha thamani, ila mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hapo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kwa kila neno unalolisikiliza linalotamkwa lina roho au lina kifo au lina uzima. Nikiwa na maana gani? Kwamba kwa sisi wanadamu lazima tuchunguze maneno yetu tunayoyazungumza. Ni roho sawa, lakini yana kifo au yana uzima. Kwa Yesu Kristu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na ni mwenye haki, yeye anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima, mwili haufai kitu. Akiwa na maana gani? Usije ukatanguliza mwili sana kwa sababu ya maumivu, ya mateso, changamoto, uhitaji wa mwili, ukajikuta hata maneno unayoyatoa yanazidi kukurudisha nyuma. Ulishawahi kuona mtu anapokuwa anapitia shida, yeye kila siku na kila wakati ni kusema kwamba mimi bana siwezi tu, mimi ni mgonjwa tu, mimi ni maskini tu, mimi siwezi tu. Maneno hayo ni roho na ni kifo. Lakini ukisema mimi nimefanikiwa tu, nitastawi tu, nimebarikiwa, nimeinuka, nitafanya mambo makuu, nitazidi kufika mbali bila kujali changamoto ngapi hizi napitia, lakini hili linapita, hili nitalivuka. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasemaje? Aliye mnyonge aseme mimi na afya, aliye mdhaifu aseme sasa nina nguvu, aliyekata tamaa aseme mimi sasa ni mshindi, asiye nacho au aliye maskini aseme mimi sasa ni tajiri. Kwa nini Yesu au kwa nini Mungu aliamua atumie hiyo njia? Kwa sababu anajua sisi wanadamu tuna kasumba ya kureact kulingana na miili yetu. Kile kinachoendelea kwenye maisha yetu ndio hicho hicho tunachojitabilia. Lakini kumbe mpango wa Mungu ni tofauti kabisa na maneno ya wanadamu. Mpango wa Mungu ni kuhitaji wewe uwe na uzima. Ndio maana yeye Yesu akasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno lolote kwenye maandiko ukilisikiliza likakwambia utafanikiwa, wewe amini utafanikiwa. Ukilisikiliza likasema wewe utabarikiwa, amini wewe utabarikiwa. Ukilisikiliza likakwambia wewe utastawi, amini wewe utastawi, kwa sababu maneno ndo uponyaji, maneno ndo mafanikio, maneno ndo imani yenyewe. Ndo maana imani huja kwa kusikia na kusikiliza nini? Neno. Neno la nani? La Kristo. Lakini ukisoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na humo ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ilikuwa inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa kumbe, ikiwa na maana gani? Neno lako utakalolitamka leo likiwa na neno la Kristo ndani yake, likiwa limetoka kwenye maandiko matakatifu, lile neno litakuwa ni roho tena litakuwa ni uzima, litaweza kukuponya, kukubariki, kukufungua na kukufanikisha. Ndio maana mimi nataka dakika hii tamka maneno ya uzima kutoka kwenye maandiko matakatifu. Sema mimi nimebarikiwa, mimi nitakuwa juu, sitokuwa chini, nitakuwa kichwa, sitokuwa mkia, nitabarikiwa niingiapo nitokapo, sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Kama wewe Mungu ulivyosema kwenye Mithali 18:20-21 kwamba kila mmoja atakula matunda ya mdomo wake, na kifo na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Na mimi leo natamka uzima juu yangu, familia yangu, uzao wangu, maisha yangu. Mimi nitastawi na kufanikiwa. Kwa hiyo tamka maneno ya uzima, kwa sababu Mungu Yesu mwenyewe amesema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Na sisi ni wana wa Mungu aliye hai, sisi ni mwili wa Kristu Yesu. Kwa unapotumia hiyo fursa ya Yesu Kristu kutamka chochote kwenye maisha yako, kwa uzao wako, kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa ndugu zako, kwa majirani zako, kwa maadui zako, hicho hicho unachokitamka ndo kitakachotokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanye muwe na uzima, kisha muwe nao tele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.